Mtu ameagiza tani labda nyingi za kemikali zimekuja nchini, umekuta ametumia tu robo, nyingine zote hazijulikani zilikoenda. Huyu inawezekana, kuna uwezekano mkubwa akaenda kuhusika kwenye kutengeneza dawa. Kwa hiyo serikali lazima iweke utaratibu. Kwa hiyo tunaweka utaratibu maalum wa kuratibu kemikali zote zinazokuja nchini, viwandani, mashuleni, kwenye mambo ya kilimo, lazima ziwe na utaratibu ili mtu akichepusha tu tumwekee caution.
Ndugu mwakilishi wa kanda wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, nikushukuru sana kwa kuandaa kikao hiki kikubwa. Japo tuko wachache, lakini meseji za waandishi wa habari huwa zinasafiri.
Disemba 7 inabaki kuwa siku ya kihistoria ndani ya jiji la Arusha baada ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya kanda ya kaskazini kufanya kikao na waandishi wa habari, lengo likiwa ni kutokomeza matumizi ya dawa za kulevya ndani ya jiji la Arusha. Yamezungumzwa mengi na mengi zaidi ya mengi. Kikao kimehudhuriwa na afisa mtoa elimu kanda ya kaskazini akijulikana kama Shabani, lakini viongozi wengine kutoka ofisi za TAMISEMI pia wamehudhuria. Kiswahili TV tumekufikishia machache kati ya mengi yaliyojiri. Karibu kuungana nasi. Jina langu mimi naitwa Deko B.
Nimesimama hapa kwa niaba ya katibu tawala wetu wa mkoa Bwana Misaile Musa, ambaye siku ya leo angependa awepo hapa kwa ajili ya kuongea na waandishi wa habari kuhusu kuzifahamu ofisi zetu za kanda na muweze kuzitambua na vile vile muwe connected na ofisi hizi. Ndugu mwakilishi wa kanda wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, nikushukuru sana kwa kuandaa kikao hiki kikubwa. Japo tuko wachache, lakini meseji za waandishi wa habari huwa zinasafiri. Meseji za waandishi wa habari au maandiko ya waandishi wa habari au matangazo ya waandishi wa habari, hata kama ni wachache kiasi gani, lakini meseji zao huwa zinakwenda na zinawafikia wahusika wote. Kwa hiyo sisi wachache tuliofika, naomba tujipigie makofi kwa kuwepo kwetu. Nina hakika kwamba leo tutapokea mada kwanza kuitambua ofisi hii. Ni ofisi ambayo ina muda, lakini makao makuu yake yako katika mkoa wetu wa Arusha. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo, na kwamba ofisi hii ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ni taasisi ya serikali iliyopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na inaongozwa na Kamishna Jenerali ambaye huyu huteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama kiongozi wa mamlaka hii, ambaye kwa majina yake anaitwa Kamishna Jenerali Aretas James Lyimo. Na kwa sasa ofisi hii imeanzishwa katika ukanda wetu huu, kanda ya kaskazini, na inafanya kazi zake katika mikoa minne, mkoa wa Arusha ambapo ndipo makao makuu ya kanda. Mikoa ya kanda ya kaskazini ni eneo la kimkakati ambalo limekithiri kwa matumizi na kilimo cha dawa za kulevya, hususan dawa ya kulevya aina ya bangi na mirungi. Tunaelewa kabisa kwamba katika mkoa wetu wa Arusha yako maeneo ambayo yamekithiri kwa kilimo hiki cha bangi, na mkoa wa Arusha chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa John Mongella tumeweka mikakati ya makusudi kabisa kuhakikisha kwamba kilimo cha bangi kinatoweka kabisa katika mkoa wetu. Na zao hili ambalo limekuwa likilimwa kwenye nyanda za juu za milimani, hasa eneo la Arumeru, maeneo ya Kisimiri, Kisimiri juu, Kisimiri chini na maeneo ya juu ya milima. Uongozi wa mkoa ulishaweka mikakati ya kuongea na jamii hii ya ambapo kuna kilimo cha bangi kwamba kutafuta zao lingine mbadala lenye thamani, kwa sababu wanachokidai kwamba bangi hii huota tu kama Zao pori, lakini tukasema hapana, ni lazima ling'olewe lote katika maeneo yale na wananchi wapate elimu jinsi ya kuachana kabisa na biashara ya bangi na kilimo cha bangi katika maeneo hayo. Tuliketi na wananchi na wanakijiji, wakatoa maoni yao jinsi gani ya kuondokana na zao hili.
Kwa jina anaitwa Shabani Miraji, ni afisa kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Kanda Kaskazini, nasimamia eneo la elimu kwa umma. Leo tumeitana hapa na waandishi wa habari kwa ajili ya kikao kifupi cha utambulisho. Kabla sijazungumzia kuhusiana na kikao hiki, ningependa kuzungumzia mafanikio ya muda mfupi wa miezi mitatu kuanzia mwezi Septemba tulioanza mpaka sasa. Katika eneo la operation tumefanikiwa kufanya operation maeneo mbalimbali ya kanda ya Arusha, ambapo tumefanikiwa kukamata bangi kavu zaidi ya gunia 237 na kilo 3 ya bangi kavu ambayo tuliteketeza eneo la Arumeru kushirikiana na mkuu wa wilaya ya Arumeru. Lakini vivyo tulikamata gunia ya kilo zaidi ya 310 ya bangi ya mbegu za bangi ambazo tuliziteketeza. Lakini vivyo katika eneo la heroin tumekamata heroin katika ukanda huu wa kaskazini zaidi ya gramu 1.5, yani gramu 1.5. Lakini katika eneo la mirungi tumekamata zaidi ya kilogramu 121 katika kanda yetu ya kaskazini. Katika jumla ya operation tulizozifanya, kesi ambazo tumefanikiwa kuzifungua ni kesi 34 ambazo zinaendelea katika mahakama zetu za mkoa wa Arusha na mikoa jirani. Lakini vile vile watuhumiwa ambao walituhumiwa kutokana na dawa hizo ambazo zimekamatwa, wametuhumiwa kujihusisha na biashara hiyo haramu au matumizi ni zaidi ya 50. Kwa katika eneo la operation kwa muda mchache tumefanikiwa kwa kiwango hiko. Lakini katika eneo la uelimishaji ambao mimi ninalisimamia tumefanikiwa sana sana. Tumetoa elimu juu ya madhara ya matumizi na biashara dawa za kulevya kwa taasisi nyingi. Shule mbili za msingi, shule ya Greenville na shule ya nyingine ya International Church, lakini tumetoa shule za sekondari Lesnoni, Kisumiri. Tumefanya kwa vyuo, chuo cha uhasibu Arusha, tumekusanya waraibu kwa pamoja, ambao event ya juzi hapo tumefanya katika chuo cha Arusha Technical. Tumetoa kwa mataasisi ya umma kama TAKUKURU, tumeshirikiana nao katika kutoa elimu shuleni na vyuoni. Tumetoa elimu katika hizi sober house, tumetoa elimu katika nyumba za utengamao rehabilitation center kama Mwangaza Rehabilitation Center. Tumetoa elimu kila ambapo kuna platform kwa wajasiriamali, na leo tumekutana hapa, tumetoa elimu kwa uchache katika kikao chetu cha waandishi wa habari kuhusiana na madhara ya matumizi ya dawa ya kulevya na kuhamasisha waandishi wa habari tushirikiane nao katika kutoa elimu, kwa sababu tunaamini waandishi wa habari ni wadau muhimu, wana audience kubwa, wana coverage kubwa. Kwa hiyo tukiwatumia vizuri, tukiimarisha ushirikiano nao, tutasaidia sana katika maeneo ya elimu. Ushiriki wao kwenye kutoa ripoti za wahalifu wa dawa za kulevya, ushiriki wao kwenye matangazo ya kielimu, ushiriki wao katika vipindi mbalimbali, kutualika wataalamu tuje kuzungumzia madhara kisayansi, kitaalamu, ushiriki wao kwenye kuwapatia watu elimu kuhusiana na tiba, ushiriki wao wa hali na mali, uzalendo wao katika kufanya hizi kazi. Kwa hiyo ninawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuja hapa. Kanda ya kaskazini iko macho, kazi zake zinaendelea, na tunamshukuru Kamishna Jenerali Atas James Lyimo kwa kuimarisha.
Labda moja tu, samahani, moja tu labda.
Maswali ulizeni.
Kumekuwa na changamoto kubwa kwenye jamii kuwaibua hawa, lakini wao wenyewe pia wanakuwa na saa ingine na ugumu kujisalimisha, wengine wakiogopa labda akijitokeza atakamatwa na vitu vingine kama hivyo. Na mmekuwa mkitumia njia gani labda na kwa sisi waandishi je?
Sawa. Kwa nature ya swali lako, sisi katika mkakati wetu wa nne tunaimarisha ushirikiano wa kitaifa, kikanda na kimataifa. Kwa hiyo tufanye kazi pekee, tunafanya kazi na asasi za kiraia, CSO, Non-Government Organization, NGOs, ambao tuna asasi za kiraia tunashirikiana nao zaidi ya 100. Kwa katika kuwaibua waraibu, mimi nikienda labda na suti yangu inawezekana kakimbia kwa labda nimeenda kuwakamata. Kwa hiyo tunatumia zile asasi za kiraia. Asasi za kiraia wengi wao walikuwa ni waraibu wa zamani, wameingia kwenye matibabu wamepona. Kwa wanaenda kuwafariji wenzao, kuonyesha mimi nilikuwa kwenye matumizi na nimetumia tiba kwa muda fulani na nimepona. Kwa hiyo tunatumia mara nyingi asasi za kiraia kwenda, tunasema kuwaibua waraibu, na serikali inafungu inatoa kusupport zile asasi. Kwa hiyo zile asasi zinaenda mtaani, zinawafuata maskani kwa sababu wanawafahamu, hawakimbii, wanawapokea, wanawasikiliza, wanaita katika tiba. Kama mlifuatia kwenye presentation nilivyosema kwenye methadone, wanaenda kufuatana na asasi za kiraia, wanawapa seminar voluntary, wanakubali kujitolea na kwenda katika tiba.
Yeah, pengine mi natamani kujua, umesema swala la enforcement kwamba mna enforce.
Ndio.
Natamani kujua kuanzia mwaka jana hadi Sasa watu wangapi wamekamatwa na jinsi gani mnawezesha ushahidi kutolewa, kwa sababu tumeangalia challenge inayotokea mahakamani ni kwamba mashahidi hawajitokezi kuja kutoa ushahidi, hivyo kuchangia basi swala la madawa ya kulevya kuonekana kwa kikubwa.
Kwa nature ya swali hilo, mtu anaweza kuzungumza hali kwa ujumla ya nchi na kamishna jenerali au msemaji wa mamlaka ambaye ni kitengo cha mawasiliano. Mimi sio msemaji wa mamlaka, mimi ni mzungumzaji katika level ya kanda, kwa nitatoa data za kanda yangu tu. Kwa upande wa kanda yangu, operation tulizofanya tumefungua kesi 34 na baadhi zao kesi zimeisha na watu wamekamatwa, na dawa ambazo kesi yake zimeisha tumeziteketeza. Wahalifu zaidi ya 50, baadhi yao wamepata binding over na wamefungwa, baadhi yao kesi inaendelea kusikilizwa, baadhi yao kesi inaendelea katika uchunguzi, na tumekamata hiyo zaidi ya gunia 237 za bangi kavu, kilo zaidi ya 310 za mbegu, mirungi zaidi ya kilo gramu 121 na heroin gramu 1.5. Kwa hiyo nikizungumza kuhusiana na mamlaka kwa ujumla nitakuwa nimevuka mipaka, hilo sio eneo langu. Hiyo ndio kwa ufupi.
Shabani, awali ulisema kwamba kabla hujaeleza madhumuni ya kikao kwanza utoe mafanikio, kwa ukaenda kwenye mafanikio.
Ndio.
Turudi kwenye madhumuni ili tupate ramani.
Content, okay. Madhumuni ya kikao hiki ni kikao kifupi cha utambulisho ambao tumewaita waandishi wa habari kwanza kujifahamisha kwao, watufahamu ili watuelewe kwa undani na shughuli zetu tunazozifanya, lakini wafahamu kwa uchache content kuhusiana na madhara hayo ya matumizi na biashara dawa za kulevya, na tuwafahamishe ushiriki wao. Kwa hiyo tumetambua, tumethamini mchango wa waandishi wa habari, ni watu muhimu, ni watu ambao kwamba kalamu yao ikitumika inaweza ikaita impact kubwa katika jamii. Kwa hiyo ni wadau ambao tumeona tukishirikiana nao tutafikia jamii kubwa, na tumeshirikiana nao tangu tulivyoanza mpaka sasa. Kila event lazima tuwe na baadhi ya waandishi wa habari wawakilishi. Kwa hiyo ni wadau muhimu na tunashukuru support yao. Kila tunapowaita wanakuja.